Mwanachuoni mwingine sasa katika kanuni anazozitumia yeye akizungumza maneno kama haya, sema sisi turudi kwenye kanuni yetu ya tauhidi, wa kullu nasin awhama tashbiha awilhu au fawidh warum tanziha. Kila nas ambayo inadhanisha kumfananisha Allah, basi wewe awil, ibadilishe, yani ilete maana isiyokuwa maana ya dhahiri yake, au fawidh, au egemeza maana yake kwa Allah, warum tanziha, na kusudia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ameyataja Burhanuddin Ibrahim Al-Laqani. Huyu bwana amefariki mwaka 1041. 1041. Alafu hapo hapo mimi hataki niwalete watu mfano wake huyu, lakini yeye katika kanuni anazotembea nazo ni hizi. Ndio maana nikamwambia yeye anategemea kauli za waliopinda, alafu katika khalaf, hategemei huko kwa salaf. Kwa hiyo msikizeni kelele zote anazopiga, ategemea hawa akina Al-Laqani, akina Fakhruddin Razi, akina Al-Baqillani wale waliopinda kabla ya hapo na wengineo. Kwa nimeorodhesha sehemu ambao nawatajataja sana hapa, lakini kadhalika atamtegemea Imam Nawawi, Ibn Hajar, Al-Qurtubi, Al-Baihaqi. Hawa waliteleza, wamekhalif misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika hilo. Bali al-Imam Nawawi alipoona kumbe nimeteleza katika hili, yeye alitaraja, niliyataja haya, alitaraja katika msimamo wake, akarudi katika msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo hayuko na wewe. Sasa yule bwana anasema kama ni kuteleza wameteleza hawa, sasa nimeambiwa wafate. Mbona shetani alipoteleza umfati? Kwani shetani si ameumbwa zamani kabla ya wanadamu? Alipoteleza mbona wewe umfati? Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosea. Utaki kumfata katika makosa yake. Kama hivyo wale waliokosea tutaki kuwafuata. Sisi dira yetu ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa salafu salih. Ukikhalifu ufahamu wao katika maana utakayoileta haikubaliki. Kwa hiyo ni katika ashaira huyu, na kaida hii ni fasida, hautaki kuitumia. Kadhalika mwingine al-Imam al-Muqri al-Muhaddith Abu Umar Ahmad ibn Muhammad At-Talmanki rahimahullahu ta'ala, huyu amefariki mwaka 429. Anasema hivi: wa ajma'a al-muslimuna min ahli sunnah, na wamekubaliana Waislamu katika ahli sunna, ala anna ma'na qawlihi, juu ya kwamba maana ya kauli yake Allah aliposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yu pamoja nanyi popote mwapo, popote mnapokuwa. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hiyo aya, min alqur'ani, katika Qur'an, anna dhalika ilmuhu, kwamba hiyo ni ilmu yake. Wa anna Allaha fawqa as-samawati bidhatihi, zingatieni hilo neno hilo, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu kwa dhati yake, mustawin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake, kaifa shaa, namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema pia al-Imam, qala ahlu sunnati fi qawlihi, wamesema ahlu sunna katika kauli yake Allah, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, anna al-istiwaa min Allahi ala arshihi al-majidi ala al-haqiqa la ala al-majaz, kwamba kuwa Allah subhanahu wa ta'ala juu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ya arshi yake iliyotukuka ni juu ya hakika yake hasa kwa dhati yake Allah, la ala almajaz, sio kwa majazi kwamba tugeuze kwamba kilichopo hapo ni ufalme wake. Tunafahamiana? Naam. Mwingine huyo, mwingine al-Imam al-Hafidh Abu al-Qasim Ismail ibn Muhammad At-Taimi Al-Asbahani, alifariki mwaka 535. Yeye anasema wazaama haula, na wamedai hawa akina Ayubu Kibwengo hawa, akusudia watu mfano wake yani. Kwa hiyo Ayubu Kibwengo pia aingia huko. Annahu la yajuzu al-isharatu ila Allah subhanahu birru'usi wal asabi' ila fawq, kwamba haijuzu kuashiria kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vichwa wala vidole kuelekeza juu. Fa inna dhalika yujibu at-tauhida, kwa sababu jambo hilo linawajibisha tauhid. Waqad ajma'a al-muslimuna, Na wamekubaliana Waislamu anna Allah huwa al-aliyyu al-a'la, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa juu aliye juu. Wa nataqa bidhalika al-Qur'an fi qawlihi, na imelitamka hiyo Qur'ani katika kauli yake Allah aliposema sabbih isma rabbikal a'la, lisabbih jina la Mola wako aliye juu. Sasa yeye akija huyu bwana alivyokuwa hana akili nzuri, anasema nani salafi kutangulia katika kutafsiri hizi aya kwa namna hiyo? Mimi nikamwambia wewe husomi vitabu vya Ahlus Sunna, wakitaka kuthibitisha mambo bali yeye anavisoma, kwa sababu yeye naamini ana Riyadhus Salihin, hata kama ni chapa ya zamani huko, kwa sababu anadai chapa zetu sisi tumechakachua, tumechafua vitabu, chafua chafua tu, kwa mujibu wa madai yake. Sasa tujalie hicho ulichonacho chapa ya Muhindi hiyo. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala akileta mlango, anachokitanguliza ni ayati zinazohusu mlango huo, sio kwani anaanza kusherehesha, anazielezea. Mfano akija birrul walidain, utaona anaanza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, sawa. Kadhalika atataja aya wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, sawa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa hakadha. Alafu ataleta hadithi na pengine akaleta taaliki kidogo, lakini anakusudia maelezo hayo kwamba ndivyo salafu walivyoelewa kwamba huu mlango unazungumzia hili. Kwa hiyo na mimi nilipoanza kuzitaja aya sardan nikazithibitisha kwamba kwa maana ya kwamba salafu salih walikuwa wakitumia aya hizo katika kuthibitisha uluullah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hapa al-Imam huyu Abul Qasim Ismail ibn Muhammad At-Taimi akasema kwa kauli yake Allah, sabbih isma rabbikal a'la, lisabbih jina la Mola wako aliye juu. Wazaamu, na wakadai hawa mabwana, anna dhalika bimaana uluwi alghalaba, na kwamba maana hiyo kwamba hilo la sabbih isma rabbikal a'la aliye juu kwa maana ya uluwi alghalaba, ujuu wa kushinda. Nafikiri mamsikiliza Ayubu sana nyinyi, kwa wale watakaokuwa wanamsikiliza. Yeye anasema hapa inakusudia ni uluwi alghalaba walqahr, la uluwi almakan. Sawa. Kisha wanasema hivi anna dhalika bimaana uluwi alghalaba la uluwi dhat, sio uluwi ya dhati. Wa inda almuslimina, na mbele za Waislamu. Sasa Ayubu utachagua nafasi hapo, wewe ni Muislamu au sio Muislamu? Anna lillahi azza wa jalla uluwa alghalaba, kwamba ana Allah subhanahu wa ta'ala ujuu wa kushinda, waluluwa min sairi wujuhi alulu, na ana Allah subhanahu wa ta'ala ujuu wa baki ya aujuh zote za ulu Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna aluluwa sifatu madhin, kwa sababu ulu ni sifa ya kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fathabata lillahi. Sikiza kwa makini bwana Ayubu popote ulipo, maka yeye kila tukitaka kuzungumza anadai kwamba amesafiri. Sasa sijui leo yupo. Fathabata lillahi, ikathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala uluwu dhati, ulu ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu kwa dhati yake, wa ulu sifati, na ikathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala ulu ya sifa zake Allah kwamba yuko juu kisifa, wa ulu alqahri walghalaba, na ulu ya qahri na ghalaba, kushinda, kutenza nguvu na kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizo ni sifa zake kwamba yuko juu kwa hizo sifa zote. Tunafahamiana? Kwa hiyo bwana Ayubu asitatizike. Si tukithibitisha ulu dhati tunapogombana na Ayubu ni kama tunavyoona tunagombana nao katika tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, na tugombana nao katika tauhidu ar-rububiyya, kwa sababu hiyo walikiri hata makafiri. Lakini tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha, ndio ugomvi. Na hayo ndio aliyogombana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam makufari wa Quraish, alikuwa akiwaamrisha wamwabudu Allah subhanahu, wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Sasa sisi tunapogombana naye huyu ni hii uluwu dhati. Ama uluwu alqahri walghalaba na uluwu sifat, hizo hatujagombana naye wala yeye hakanushi. Yeye anakanusha hiyo uluwu dhati, na hali ya kuwa Allah yeye amejisifia yeye mwenyewe kwa dhati yake kwamba yuko juu. Na ndio maana yule jaria katika hadithi ambazo zinawaumbua hawa mabwana ni hadithi ya jaria, yule kijakazi alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Allah, yuko wapi Allah? Yeye akasemaje? Fi samaa, Allah yuko juu. Hakusema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, asema Allahu fi samaa, na hali ya kuwa hajafundishwa hilo, sio?
Bali Mtume swalla salam akamwambia umekosea wewe, Allah hayuko juu, kilicho juu ni mulki yake Allah, ni ufalme wake au ni amri zake au rahma zake. Yeye Mtume sallam akasema hivi, a'tiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyu ni mu'min. Kwa sababu gani? Amekiri uluwullah subhanahu wa ta'ala adhatiya. Tunafahamiana, amekiri ulu ya Allah ya dhati, na akisema aina Allah alikusudia almakan, lakini makani hii tutakuja kuona maelezo inshallah. Je, makani hii ni kama amakin nyingine au kama sehemu nyinginezo? Aljawabu la. Je, ni zile jihatu sit ambazo ni makhluqa, pande sita ambazo zimeumbwa? Aljawabu la. Tutakuja kuyaeleza, tutaona maneno ya Ibn Abil Izz al-Hanafi insha Allah akimtolea shubha Ayub alizokuja nazo kuhusu maneno ya Sijzi na maneno ya nani Abu Ya'la insha Allah taala. Maneno haya ametaja al-Imam Abu al-Qasim katika kitabu chake Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja, juzuu ya pili ukurasa 114. Kadhalik mwingine Bwana Ayubu anasema nitakumeza na mimi nakwambia nitakuua na moto, kwa sababu hizi hujja tunazomletea hawezi kuzijibu, sio yeye wala wale wanaomsapoti, kwa sababu yule bwana anasapotiwa na watu. Msemo kafia anaongea ongea yeye, kundi la watu iko nyuma yake. Ndio maana akinukua anasema waqala aidan, alafu hajui hata mradi wa maneno, yajisomea tu kaka suku, soma maneno haelewi maana yake, anakuja kutafsiri yeye mwenyewe kwa akili yake, na utaona kwamba ananukuu kwa sababu hajui hata muradi huyo. Mfano kama Imam Sijzi katika risala yake, na kadhalika al-Imam Abu Ya'la katika kitabu chake, yeye Ayubu hajui hata wanakusudia nini. Na taona al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi akileta aujuh za kuelekeza wale wanawachuoni waliotumia akwali kama hizi wanakusudia nini. Naam, al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, huyu amefariki mwaka 243. Mwaka 243. Karirini hii miaka hii, alafu mje msikie Ayubu akisema salafi gani kakutangulia katika wale alqurunul mufaddala, si hawa hapa. Al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi anasema wa amma qawluhu ala al-arshi istawa, na ama kauli yake Allah aliposema yuko juu ya arsh, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, na yeye Allah mwenye kuwatenza nguvu waja yuko juu ya waja wake. Aamintum man fi sama, je mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Idhan labtaghau ila dhil arshi sabila, basi wangetafuta kwa yule mwenye arshi njia ya kumfikia. Fahadhihi wa ghayruha, hizi aya na zisizokuwa hizi, mithlu qawlihi, mfano wa kauli yake, ta'rujul malaika, wanapanda kwake malaika, waruhu ilaihi, na malaika Jibril kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye Allah linapanda neno zuri. Hadha munqati'un, haya yote haya ni yenye kukatwa, yani kauli zote hizi ni zenye kukatwa. Yujibu annahu fawqa al-arsh, zinawajibisha juu ya kwamba yuko juu ya arshi. Fawqa al-ashiya'i kulliha, yuko juu ya vitu vyote. Munazzahun anid dukhuli fi khalqihi, ni mwenye kutakaswa Allah kuepukana na kuingia kwa viumbe wake, katika viumbe wake. La yakhfa alayhi minhum khafiya, hakijifichi juu yake Allah kutoka kwao hawa viumbe chenye kujificha. Li'annahu abana fi hadhihi alayat, kwa sababu Allah amebainisha, ameweka wazi katika aya hizi, anna dhatahu binafsihi fawqa ibadihi, kwamba dhati yake yeye mwenyewe kwa dhati yake Allah yuko juu ya waja wake. Nafikiri al-Imam huyu, al-Imam al-Muhasibi al-Harith al-Muhasibi ashamtafsiria bwana Ayubu wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, maka alikuwa haijui, asema fawqa al-ibadi hapa ni fawqiyatu al-makanati war-rutba la al-makan. Nguvu zote anatumia kama al-fawqiyatu al-makanati war-rutba. Hii ni fawqia ya nafasi ya rutba na kicheo na kinafasi, sio mahala, kwa sababu yeye tukisema al-makan anadhani al-makan al-makhluq, sehemu iliyoumbwa. Ile jiha ya Allah subhanahu wa ta'ala ya juu sio makhluq, sio kiumbe. Tunafahamiana?
Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi tabaona, inshallah taona maelezo. Kwa tuendelee kwanza na kumueleza kwamba bidhatihi imethibitishwa. Kadhalika akasema li'annahu qala, kwa sababu yeye amesema aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu, ay yakhsifa bikumul ard, yani fawqa al-arshi, anakusudia Allah kwamba yuko juu ya arshi, wal arshu ala samaa, na arshi iko juu ya mbingu. Asa Ayubu anapofika hapa anavigiza kwamba hapa fi kweli ina maana nyingi. Sasa hivi ashakiri. Mara kwanza alikuwa hajui kama fi ina maana zaidi ya moja, alikuwa anajua fi ni dharfia, na hilo hawezi kulikiri kwa sababu yeye ni muanid, lakini hakika Hassan imemfundisha hili, alikuwa halijui kwa sababu maneno yake yalikuwa yanapelekea huko. Yeye alipokana mara ya kwanza, narudia tena, alisema hivi kwa sababu maana ya fauqa na fi na ala ni maana tofauti. Ukisema ana fil masjid au nahnu fil masjid ni tofauti na kusema ana fauqa al masjid, sawa? Na ile maana ya fi ni tofauti na ile maana ya ala. Akawa anasema hivyo. Hapa alikuwa hatafsiri hii aya, wakati huu alikuwa anaelezea maana ya fi na ala na fauqa. Sasa ilikuwa inabidi atupambanulie kwamba maana ya fi mara nyingine huwa inakuja fi si kwa maana ya dharfia, mara nyingine huwa inakuja kwa maana ya ala, lakini hapa imekuja kwa maana ya dharfia, si ndio hivyo? Lakini yeye akafanya itlaq kuonesha kwamba fi alikuwa hajui kama ina maana tofauti na hiyo dharfia. Sasa hivi ashaelewa, akizungumza anasema sisi twajua fi ina maana nyingi, lakini hapa maana yake ni dharfia, kwa sababu ni anzun wala utwara. Huyo ni mbuzi hata kama karuka. Ndio ubishi wa bwana Ayubu, hata umwambieje ni sikio la kufa lisiyosikia dawa. Kisha huyu mwanachuoni ametaja maneno haya mpaka mwisho wake. Tazama katika Fahmul Quran, kitabu chake Fahmul Quran, safha ya 349 na 300 mpaka 352. Al-Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, huyu amefariki mwaka 255. Maka tukiwataja hawa Ayubu anaona kama vile ni akina nani, akina Sheikh Ibn Uthaymeen wale, akina nani wale, akina Sheikh Albani. Sisi hatuwataji hao kwa sababu ulitukataza, na hata usingetukataza tusingewataja kama, kwa sababu ningejua, najua usingewakubali kama. Sasa hawa akina Sheikh Albani sio kafikiri ni wazushi, walizua yale bidhatihi, wao waliiga kwa hawa waliotangulia salafu salih. Huyu amefariki mwaka 255. Anasema hivi li'annahu qala fi ayin kathira, kwa sababu amesema Allah katika aya nyingi, ma haqqaqa annahu fawqa arshihi fawqa samawatihi, kile chenye kuthibitisha kwamba yeye yuko juu ya arshi yake, yuko juu ya mbingu zake. Fahuwa kadhalika la shakka fihi, jambo liko hivyo, hakuna shaka ndani yake. Falamma akhbara, pale wakati alipoelezea annahu ma'a kulli dhi najwa, kwamba yeye yuko pamoja na kila wenye kunongona. Qulna, sisi tukasema ilmuhu wa basaruhu ma'ahum, elimu yake na kuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala pamoja naye. Wa huwa binafsihi, na yeye Allah kwa dhati yake, ala al-arshi bikamalihi kama wasaf, yuko juu ya arshi kwa ukamilifu wake kama alivyojisifia yeye mwenyewe. Mpaka mwisho wa maneno yake al-Imam rahimahullahu ta'ala. Yatazama maneno haya katika kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya, Imam ad-Darimi, safha ya 36, yataja maneno haya. Al-Imam Ibn Abi Shayba pia na yeye ana maneno. Huyu amefariki mwaka 235, 235, sio juzi. Fahuwa fawqa as-samawati, ye Allah yuko juu ya mbingu, wa fawqa al-arshi, na yuko juu ya arshi, bidhatihi, kwa dhati yake, mutakhallisan min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, baina minhum, hali ya kuwa ni mwenye kujitenga nao. Ilmuhu fi khalqihi, elimu yake iko kwa viumbe wake, na maana anawajua viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhrujuna min ilmihi, hawatoki kwenye elimu yake Allah, kwa maana haachi kuwajua, anawajua waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu al-Arsh wa ma ruya fihi, safha 291 na 292. Fahamiana? Alhasil, maneno ya wanachuoni ni mengi kuhusu kadhia hii, sitosheke na hizi kwanza. Lakini al-Imam Muhammad al-Karji amefariki mwaka 360, yeye ana maneno kama hayo hayo, kwa kauli yake Allah alisema yakhafuna rabbahum min fawqihim Dalilun ala anna Allah jalla jalaluhu bidhatihi fi as-samai ay fawqa as-samaa ala al-arsh. Yote haya ni maneno ya kumgonga Bwana Ayubu Kibwengo na kumuunguza. Yeye bado hajaelewa tu, anaungua kidogo. Alhamdulillah, yeye anadhani kuungua kwake ni kupotea. Anaungua kwa wale watu kubainishiwa kwamba kumbe hoja ziko hivi, huyu bwana aropoka ropoka tu. Kwa hiyo wewe Bwana Ayubu kila ukizungumza huna thamani tena mpaka urudi katika usawa. Kwa hiyo kila hoja utakayoleta tushaibainisha, kila kichochoro unachojificha tushakufichua, na kadhalika tutakushughulisha. Na sasa hivi sijui kama hajasahau vitabu vyake vya sira, zile tarjama kama hujaziandika basi ukumbuki, sababu wiki mbili aongea tu, kabla hapo wiki moja nyuma, kabla hapo mapumziko, si utasahau sasa vitabu vingine. Utaishi na hili insha Allah. Mimi ukiongea kuhusu hili nikipata fursa Alhamis au Ijumaa nitazungumza na wewe, sikuachi ila ayasha Allahu Ta'ala, mpaka ujue kwamba kumbe nikiongea nitajibiwa. Akili yako ikija ikaja hivyo, au wakakushauri wazee wako bana nyamaza, basi hapo tutakuacha na sisi tutajua huyu kafeli, kashashindwa, hoja zimemshinda. Na wale wazee wake walikuwa wakimshauri ongea, washaona kwamba huu mlima ni mzito, ameingia kwenye mdomo wa mamba huyu, anastoke tena, kwa sababu anadai kwamba niliposema kuhusu mwalimu Hamis Darasa kwamba hana adabu huyu, alizozana mwalimu Hamis Darasa, mwalimu wake akamwambia hana elimu ya kumfundisha yeye, saliadi kumpigia juzi akasema nimeshauriana na wazee wangu sio na nani kwamba huyo mwalimu Hamis kwanza haya hayamhusu wala hayumo, kwa hiyo hakuna haja ya kumpigia. Lakini hapo hapo akampigia Abdul Majid. Sasa sijui kwa nini akumpigia mwalimu Hamis Darasa, akampigia mwalimu Hamis Darasa, mwalimu akampigia Abdul Majid. Wacheza na akili zetu eh? Sisi ni watu wazima bwana Ayubu. Sema hilo hatutakuzungumzia tena, jambo la kutokuwa na adabu hilo linafahamika kwa watu wote kwamba huna adabu, na ndio maana maneno yako unaporoja tu, unazungumza tu unaropoka ropoka, mambo mengine wala hayakuhusu hayazungumza, wakati tuko kwenye mjadala wa kiilmu. Haya ni maelezo juu ya ibara ya bidhatihi kwamba imethibitishwa na salaf na aimmatul huda, wala hakuna ugomvi katika hilo. Bwana Ayubu, lisikutie jakajaka la roho. Wewe unachokikanusha kwamba Allah hayuko juu ya arshi, ama mambo ya kwa dhati yake walazimisha kwa sababu nimeitaja, lakini mimi nataka kuthibitisha kwamba mimi sijaropoka. Haya maneno wametangulia nayo salafu salih, wala kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Albani na wengineo, kina Ibn Baz, Sheikh Fauzan na wengineo hawajakurupuka kuyazungumza maneno haya. Wao wanafuata salafu salih rahimahumullahu ta'ala. Sasa kuna masala aliyaleta hapa bwana Ayubu adhin. Ahlul kalam ni watu wabaya sana, yani wale mutakallimun ambaye anasema ni ahlut tauhid bwana Ayubu kwa mujibu wa tafsiri yake ya ovyo. Wale ahlul kalam wale ambao yakhuduna fi sifati Allah ta'ala, wanajitosa na kujiingilia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu wabaya sana. Ndio maana Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ana maneno yeye asema, laqad ittala'tu min ahli al-kalam, hakika mimi nilichomozea kwa ahli al-kalam ala shay'in, juu ya kitu fulani hivi, wallahi na apa kwa Allah, ma tawahhamtuhu qat, sijawahi kukidhania kabisa. Yani nilichomozea juu yao kwa kitu fulani, kwa ahlul kalami hawa kina Ayubu hawa, mimi kitu nilikuwa sijawahi kukidhania. Wali an yubtali almar'u bima naha Allahu anhu ma khala shirka billahi khairul lahu, kwa hakika kutahiniwa mtu, kujaribiwa mtu kuyafanya yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, isiyokuwa shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora kwake yeye min ayyubtala bil kalam, kuliko kutahiniwa na maneno. Sadaqa wallah, amesema kweli al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Ahlul kalami wana matatizo, kwanza akili zao huwa haziko sawa. Allah akisema hivi wao wanampinga hivi, Mtume swalla salam akisema hivi kuhusu sifati wanampinga hivi. Kwa hiyo wao wamejitahiniwa na kitu ambacho ni kibaya kuliko hata madhambi mengine, mpaka wanaingia katika kufru wal iyadh billah.
Anataja Imam al-Harawi katika Dhamm al-Kalam na wengineo. Kadhalika Ayubu alitaja mambo hapa. Kwanza alitaja maneno ya Abu Ya'la, niwachekesha alivyokuwa huyu jamaa na vituko. Maneno ya al-Imam Abu Ya'la, anasema al-Imam Abu Ya'la huyu ambaye amefariki mwaka 458. Yeye al-Imam tuliyasoma haya maneno kipindi hicho, la yajuzu raddu hadhihi al-akhbar, haijuzu kuzikataa hizi habari, wala tashaghulu bitawiliha, wala kushughulika kujishughulisha na kuzifanyia ta'wil, walwajibu hamluha ala dhahiriha, na iliyo wajibu ni kuzichukulia juu ya dhahiri yake, wa annaha sifatullahi subhanahu, na kwamba hizo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, la tushbihu au la tushbihu sifatu sa'iri almawsufina biha min alkhalq, hazifanani na sifa za baki ya wenye kusifiwa kwazo katika viumbe, sifa zenye kusifiwa kwazo viumbe. Wayadullu ala ibtali ta'wil, na inayofahamika juu ya kubatilisha ta'wil, anna sahabata wa man ba'dahum, kwamba masahaba na waliokuwa baada yao, min at-tabi'ina, katika tabi'un, hamaluha ala dhahiriha, wao walizichukulia juu ya dhahiri yake, walam yata'arradu litawiliha, wala hawakujitosa katika kuzifanyia ta'wil, wala sarafuha an dhahiriha, wala hawakuzigeuza kuzitoa katika dhahiri zake za maana. Walau kana ta'wilu saighan, na lau kama ta'wili ingekuwa inafaa inajuzu, lakanu ilaihi asbaqa, basi wangekuwa kwa ta'wili hiyo wao ni watangulizi wa haraka kulifanya jambo hilo. Lima fihi min izalati tashbihi, kwa sababu ya kinachopatikana ndani yake katika kuondosha tashbih, wa raf'i ash-shubha, na kuondosha shubha. Sasa bwana Ayubu alipomaliza kuyasoma haya maneno, kwanza kuyatafsiri, hata kutafsiri mara ya pili, akasema hivi, maneno haya kweli yapo, kayasema Abu Ya'la kwa maoni yake yeye mwenyewe. Namsikia Ayubu huyo, ndio nikamwambia anatumia akili yake, ile bongo yake ikichemka, ile anasema anachokifikiria. Anasema Abu Ya'la akasema kwa maono yake yeye mwenyewe, ambayo maono yake hayo bado hayatugusi sisi, kwamba la yajuzu ta'wil, kwamba la yajuzu ta'wilu. Akasema akayasema, akasema neno, akasema lakini yajuzu kwa kuangalia nini? Kwa wanazuoni wengine. Anasema lakini yajuzu kufanya ta'wili kwa kuangalia wanazuoni wengine, imejuzu kwa kuangalia ile aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Huyu ana akili kweli huyu? Eti ta'wili inafaa kwa kuangalia laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hakuwa kitu chochote, hakikuwa chochote mfano wake, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Sasa ili watu wasije wakapotoka wakaifanyia aya kazi vibaya, na lazima sasa wakapeleke kule. Ndiyo maana kule watu wa tauhidi wakaweka kaida ya kitauhidi, ndiyo maana wanazungumza wakasema, wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawid warum tanziha. Huyo Al-Laqani alifariki mwaka 1000 na ngapi? Na 41. Karirini huo mwaka. Huyu Abu Ya'la amefariki mwaka gani? 458. Huyu bwana anasema watu wa tauhidi ndio maana wakaweka msingi huu. Tunaendelea. Anasema bwana Ayubu, wamewekea njia mbili watu wa tauhidi wenyewe, wamewekea njia mbili watu wa tauhidi wenyewe, wamekuwekea njia mbili: awilisha, yani lete tawili, au mtegemezee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vyovyote warum tanziha, sawa. Anauliza watu wake, yani wale watu wake, wale wazee wake wawili watatu wale wanamshakiza shakiza kwenye ujinga wake. Jitahidi kwenda kumtakasa make, usimfananize Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Sisi tuepuka kumfananiza na viumbe vingine, ndio maana tunamthibitishia sifa zake. Wewe unayekataa sifa zake ndio unamfananiza Allah. Kitendo cha kusema kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, Allah subhanahu wa ta'ala hashuki kwa dhati yake katika mbingu ya dunia katika thuluthul laili al-akhir, kwa sababu theluthi za usiku ni nyingi. Ukikataa hilo ukaanza kuleta zile iftiradhati za kwamba akishuka, je, akishuka Allah huko juu ya arshi amwacha nani? Sawa, hilo tayari ushamkanushia Allah uwezo wake. Sisi tukuuliza yu, kwani Allah hawezi kushuka katika mbingu ya dunia na akawa juu ya arshi? Haiwezekani. Ukikataa hilo, na maana Allah laisa ala kulli shay'in qadir, ushamkanushia sifa ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maulama waliwahoji watu mfano wake, simkumbuki ni nani aliulizwa, je, akishuka juu ya arshi na kuwaje sasa, panabaki patupu huko? Akasema, je, kwani Allah hana uwezo wa kila kitu? Akasema, je, Allah hawezi kushuka na akawa juu ya arshi? Akasema anaweza. Akasema fahuwa kadhalika, ay la yakhlu minhu al-arsh. Allah haepukani na arshi, ile arshi haiepukani na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah kwa sababu eti ameshuka kwenye mbingu ya dunia basi huko arshi pamebaki patupu. Ukisema hivyo tayari wewe ushamfananiza Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Kama vile kushuka kwetu sisi kwamba ukishuka kwenye gorofa ukawa chini, huko juu haupo. Tunafahamiana? Sasa bwana Ayubu ile akili yake ilivyokuwa ndogo, anataka kufananiza sifa za Allah na sifa za viumbe, ndio maana tukawaita mushabbiha. Yeye hajaelewa maana ya mushabbiha ni nini. Ukipinga sifa yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyojithibitishia yeye mwenyewe, kwa sababu akili yako haikubali, tayari wewe ni mushabbih. Wewe umemfananiza Allah na viumbe, kwa sababu umefananiza kwamba sifa ya kushuka kwa Allah ni kama sifa ya viumbe wake. Tunaelewana? Kwa hiyo jambo liko hivyo. Kwa hiyo ukifanya tawili, epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Haifai kufanya tawili bwana Ayubu, na haifai kumfananiza Allah na viumbe. Kwa hiyo ukifanya tawili, basi epuka kumfananiza na Mwenyezi Mungu na viumbe. Ndio maana yake wameweka kwa namna hiyo watu wa tauhid. Sasa sisi twaendeshwa na kanuni, sio kwamba twajiendea tu. Kanuni gani sasa wewe Abu Ya'la ashakwambia la yajuzu at-ta'wil, wewe unasema tuna na kanuni. Kanuni ya nani? Hayo ni maono yake mwenyewe Abu Ya'la, hayo ni maono yake haya. Haya ni maono yake haya. Sawa yeye anauliza, sawa yeye watu wake. Na sitaka kumpekua sana kwa huyu Abu Ya'la, nikamgonga sana kwa sababu haya maneno nilivyoyaona nikaona hayo maneno hayo ni rai yake yeye, yani Abu Ya'la. Wewe chukua kuwa ni rai yake, chukua kuwa ni rai yake. Lakini wanazuoni wengine wamefanya tawili na maneno haya hayakuwa sehemu ambayo itakuwa yafahamisha kuwa utakuwa ni haramu, itakuwa ni haramu kwenda kufanya tawili. Yeye alichokuwa ni kwa sababu wale maswahaba, hapa ndo mahali shani nilikuwa napataka hapa. Anasema hivi, yeye Abu Ya'la amesema maneno hayo kwa sababu wale maswahaba kwa kuwa walipitisha juu ya dhahiri yake, akaogopea kwamba msije mkafanya tawili itakayopelekea kwenda kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, na ndiyo maana akaona basi msifanye tawili, nendeni vile walivyopita maswahaba, kwa sababu huyu Abu Ya'la kama vile walivyopita maswahaba wao walikwenda juu ya dhahiri yake, na dhahiri yenyewe sio hii anayoidai Jamada. Naelewa hapo eh? Dhahiri yenyewe sio anayoidai Jamada. Yeye Jamada anampa Mwenyezi Mungu makazi, halafu anadai kupita kwa dhahiri. Hakuna swahaba aliyempa Mungu makazi, wao waliishia vile vile tu. Bwana akaguna hapo, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba wao waliishia vile vile Arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa mtihani aliyokuwa nao hii aya huwa itafsiri tokea ameanza, hajawahi kuitafsiri hata siku moja. Sawa, hajawahi kuitafsiri aya, anapita tu Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwa sababu aenda bumbumbu, apelekwa yeye, apelekwa na majeshi yake ya Ashaira wenzake, wamwambia sema hilo, sema haya, shauri yako. Asema wamekoma hapo, hawataki kuingilia lolote hao salafu salih, nao walikuwa hapo hapo, na ndiyo maana hapo akawataja akina Imam Maliki, Sufyan Thauri, akina Sufyan Thauri, Imam Maliki, akina Ahmad na akina nani, akina Ishaq. Na ndiyo maana nikamwambia Aniletee wanawazuoni hawa kwa mujibu wa vitabu vyao ni sehemu gani walipopita kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, mpaka mwisho wa maneno yake Ayubu. Kwa hiyo akathibitisha yeye kwamba kumbe hata maswahaba walisema Ar-Rahmanu ala arshi istawa, wakakoma hapo hapo leo Allah yuko juu ya arshi. Tumefahamiana? Kwa sababu maswahaba sisi tukamwambia maswahaba walielewa kwamba Allah yeye ndiyo yuko juu ya arshi. Kwani kitu gani kiko juu ya arshi? Si Allah. Sasa kwani Allah ni hewa? Allah sana dhati. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiyo yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Ndio maana hawa tuliokutajia wametaja kwa dhati yake. Sasa kesho yake akaja na vituko vingine. Akasema hivi, kuna bwana mmoja amenipigia simu, shekhe bwana tunakusikiliza unatupa faida. Akasema uongo na kweli hapo. Akasema lakini hapo kwa Abu Ya'la hapo ungeweka wazi kidogo, kwa sababu ulipopita na kweli ashajishtukia kama amepita msimamo. Ndio kawaida ya batil inajigonga gonga, uliongea jana ushayasahau. Lakini tunamwambia idha kunta kadhiban fakun dhakira. Wanachuoni wanasema, watu wa lugha wanasema ukiwa muongo kuwa na kumbukumbu. Yaani sio kama mfano leo umekuja kuomba pesa kwa mtu fulani, bana nina mgonjwa anaumwa hoi bin tabani, akakupa, sio? Alafu kesho ukaja kumwambia unajua bana kile chakula cha jana kishaisha, ile pesa ulinipa jana chakula kishaisha, wewe leo sina chakula. Ushasahau jana ulimwambia ulikuwa na mgonjwa. Ndio mambo ya Ayubu aliyokuwa nayo. Ashasahau kwamba jana alitoa maelezo ya maswahaba, kesho akaja kivingine baada ya kuweza kwamba amesema tuweke wazi, akaja na maneno haya katika kitabu Al-Mu'tamad fi Usuli Din cha al-Imam Abu Ya'la. Sasa kabla ya kusoma maneno ya Abu Ya'la, niwape msingi kwanza wa maneno haya ya mfano wa Abu Ya'la, ili biidhnillah tukikutana maneno kama tusitatiziki. Maneno mfano wa Abu Ya'la ameyasema al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala katika aqida yake At-Tahawiyya. Inafahamika aqida At-Tahawiyya, bila shaka maifahamu nyinyi, sio? Al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala anasema wa ta'ala anil hududi, na haya maneno aliyatumia pia na mjibu pia hapa. Wa ta'ala anil hududi, na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na mipaka, yani kuwekewa mipaka, wal ghayati, na ukomo, wal arkani wal a'dha'i wal adawat, na viungo. Allah hana viungo. La tahwihi aljihatu sit, hazimzunguki yeye jihati siti, yani jiha sita, yani juu, chini, alafu kushoto, kulia, mbele na nyuma. Lakini zile ambazo ni makhluqa, chukueni hilo, ambazo ni makhluqa, zile ambazo ni kiumbe na sio jiha ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ulu ambayo sio kiumbe, ile ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm wakasema hivi, hii ni makanun adami, kwa sababu kuna makanun wujudi na makanun adami. Tunafahamiana? Kuna makanun wujudi na makanun adami.